Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment.
Oi, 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 oi. Mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV. Huyo ni Mpanzu, Elie Mpanzu anakuja, huyo anaitwa Libasse Gueye akiwa pamoja na Anicent Oura akiwa na mwalimu. Hii ni Simba Football Club ya mwaka 2025-26 ambayo kwa saizi inawaka moto sana. Hapo ukimuona Kibabage kwa nyuma akiwa anashangilia goli ambalo alifunga mchezaji ambaye anaitwa Libasse Gueye. Huyo ni mwamba wa Lusaka, mafanikio ya Simba ambayo yapo kwenye mguu wake, anatembea kibabe, anakimbia kibabe, anafurahi. Hapo ilikuwa ni Simba Day wanavyomtangaza Chama na kumtambulisha Chama, hiyo miaka yake Chama ya kujidai. Huyo ni Innocent Oura. Tunakuletea leo football skills ya wachezaji wanne ambaye anaitwa Anicent Oura, anaitwa Mpanzu, Elie Mpanzu pamoja na mchezaji ambaye anaitwa Libasse Gueye na pamoja na mchezaji ambaye anaitwa Cloutas Chama. Tumeanza kuonesha vituko au mambo fulani makubwa ya Anicent Oura. Anicent Oura hapa alitaka kumpa kidali huyo mchezaji, lakini hapa Anicent Oura huyo amevaa namba 14 akiwa ASEC Mimosas. Hapo anaonesha jinsi gani alivyotaka kumpa kidali huyo jamaa ambaye ni mchezaji wa timu ya Angola huko, ilikuwa klabu bingwa mwaka huu. Hapa ilikuwa ni uwanja wa Mkapa, hapa uwanja wa Mkapa ambaye ni klabu bingwa ya mwaka huu, msimu huu ambaye ilikuwa ni msimu wa 2025 na 26 ambapo Simba walitolewa, walishindwa kufuzu, na ile ilikuwa ni goli ambayo Innocent Oura aliwafunga hao washikaji Angola, aliwafunga Angola kule goli hilo akipasiwa na mchezaji ambaye anaitwa Mwalimu. Hapa ni wakati yupo ASEC Mimosas. ASEC Mimosas wanavaa njano, na hapo namuona jinsi gani alivyokuwa amekiwasha huyo anaitwa Anicent Oura, na huyu anaitwa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu, Elie Mpanzu, Elie Mpanzu, Elie Mpanzu, Elie Mpanzu, Elie Mpanzu. Tunaonesha matukio ya Elie Mpanzu hapa akiwa anapiga kona kati ya Simba Football Club na Al Masry. Ilikuwa ni robo finali ya shirikisho ambapo Elie Mpanzu namuona jinsi gani alivyokuwa na spidi, ana spidi kali kama umeme na watu wengi wanampenda. Sasa hivi amerudi, amesaini mkataba wa miaka 2, anasema lazima mpige benchi Libasse Gueye. Libasse Gueye lazima apigwe benchi na Elie Mpanzu, ndivyo anavyosema. Huyo ni bado ni Elie Mpanzu, Elie Mpanzu, Elie Mpanzu, huyo Elie Mpanzu. Hapa ilikuwa Simba na Azam. Elie Mpanzu akafunga goli ile pale ambapo Simba na walitoka 2-2 na Azam. Ilikuwa ni kipindi cha Fadlu. Okay, huyo Elie Mpanzu anataka kufunga goli hapo. Alikuwa hii ni mechi ile aliyocheza na Azam Football Club na pasi akaipata kupitia kwa Kibu na alifunga goli katika mechi ile ya Azam na Simba. Huyo ni Elie Mpanzu akina Oua au Oua wakimfurahia. Au wakimfurahia. Hapa anaitwa Elie Mpanzu. Angalia mambo anayoyafanya. Unajua jamaa ana tabia moja ya kuwa na spidi, ana spidi, anakimbia, alafu ni mwepesi katika mwili wake, alafu ni mtu mmoja ambaye anaweza kuwachambua watu zaidi ya wanne, anaweza kuwachambua watu zaidi ya wanne huku akiwa anatembea na mpira. Huyo ndo anaitwa Elie Mpanzu Kibasawile, Kibesawala, Kibisawala. Huyo amefunga goli. Elie Mpanzu, Elie Mpanzu. Gol! Huyo anaitwa Elie Mpanzu akiruka sema soti kama hivyo, kama hivyo. Yeah. Tunaendelea. Huyo ni Libasse Gueye. Libasse Gueye akiwa Simba hapa alikuwa anacheza akifunga goli. Hilo goli Simba ilikuwa inacheza na KMC. Nakumbuka kwamba Libasse Gueye mchezo huo wa kwanza alikuwa ndio mechi ya kwanza kucheza katika michuano ya ligi kuu ya Tanzania, wakati anasajiliwa tu akafunga goli na akawa man of the match katika mechi hiyo.
Katika mechi ya KMC, na pia akaenda JKT Tanzania kule pia akawa man of the match. Katika mechi mbili mfululizo Libasse Gueye akawa ni man of the match. Libasse Gueye hapo akiwa katika academic ya huko huko alikokuwa ana hilo goli hilo, alikuwa ni academic. Unajua katika wachezaji waliopita academic Libasse Gueye yupo. So Libasse Gueye amepita kwenye academic za timu nyingi huko Ulaya, lakini pia amechezea sana ile timu yake ya taifa ambayo timu hiyo ya taifa inaitwa timu ya Senegal. Huyu ni Msenegal. Libasse Gueye amefanya mambo mazuri sana ambaye katika CV yake anajitengenezea CV kubwa. Sasa hivi yuko anacheza Simba Football Club hapa. Ukimuona jinsi anavyocheza, ana spidi, ana uwezo wa kufanya chochote anachoweza. Hiyo ilikuwa ni free kick ambaye alipiga, lakini pia akipiga free kick na huku akitaka kukimbiza mpira kama hapo unaona yupo katikati ya uwanja anapasia huyu hapa Libasse Gueye. Libasse Gueye ana uwezo wa kumsukuma mtu, pia ana uwezo wa spidi, pia ana uwezo wa kupiga chenga, na akiwa anapiga chenga kama za Messi zile za kwenda mbele, yanapiga chenga za kwenda nyuma, chenga zile za kwenda mbele. Huyu anaitwa Libasse Gueye, mchezaji wa Simba Football Club tegemezi kabisa, aliyempiga benchi ambaye anaitwa Elie Mpanzu, na Elie Mpanzu amesema kitaeleweka mwanzo mwisho. Okay. Kama unavyoona haya matukio ni matukio mema sana. Libasse Gueye hapo tumeweka spidi ndogo ili uweze kuangalia vizuri, kama vile wale wanaoangalia movie wanasema Kim Gandisho, nasi tumekuwekea Kim Gandisho, Kim Gandisho, tumekuwekea Kim Gandisho ili uweze kuona mambo hayo yaliyokuwa mazuri na mazuri kuliko mazuri, kwa mazuri kuliko mazuri. Libasse Gueye hapo akiwa katika under 17 timu yake ile timu ya taifa. Umeona kitu tulichokufanyia watoto wa watu Fabidigo, tukiwa kwenye kitu kimoja ambacho nakiona tuna uwezo wa kufanya vitu vikubwa ambavyo utaviona mwenyewe, ambavyo lazima wewe subscribe YouTube channel kubwa kama hii. Huyo anaitwa Mwamba wa Lusaka, Chama Clatous Chama kutoka Kitwe, Zambia. Tunamuita Mwamba wa Lusaka kama vile Mpenja alivyompa. Macho yako yanaona kama mimi nakwambia. Hapa ametuliza mpira kifuani, anapiga danadana, piga danadana. Huyo anaitwa Mwamba wa Lusaka Chama, Mwamba wa Lusaka, piga danadana, piga danadana, anapiga danadana hapa, anampa tobo mtu, hapa anacheka, anampa tobo mtu la mara pili, anacheka hapo, anakuja kumrudia Okay, unaona hiyo hapo, anafunga goli hapo, anafunga goli, yani noma sana hiyo goli la kistaili hilo, ndio goli ile aliyowafunga Nkana hiyo, aliwafunga Nkana hiyo goli mwaka 2018, 2019 na 18, kocha akiwa Patrick Aussems, goli la tatu lililofungwa cross akipasiwa na jamaa mmoja Mtanzania mmoja hivi. Yes, hivyo utaona huyu ndo Chama anapiga chenga kama za Ronaldinho Gaucho au JJ Okocha hadi wanamshika Yanga wenyewe hata kumuona. Okay, unaona hiyo chenga hapa anapita kati kati kama Ronaldinho Gaucho hivi. Angalia hivyo. Kama Mwamba wa Lusaka huyo anaitwa Mwamba wa Lusaka Chama. Ni mtu hatari hatari katika lango la Ismailia. Mwamba Lusaka, Mwamba Lusaka Chama kama anafunga goli. Yeah, inakuwa ni noma noma. Fabidigo, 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 Chama huyo, Chama baba, Chama baba, piga jenga hiyo, wanampiga viatu lakini jamaa umi huyo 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 kamkanyagia kana dadeki mwanzo mwisho. Ndio ni katika YouTube channel za Fabidigo na BM Zakaria Online TV. Chobo, yani matobo anapiga tobo wenzie kama hivyo. Unaona hii? Inauma sana hadi wengine wanashika kuna dadeki. Unaweza kutambua kwamba Fabidigo TV ni YouTube channel na BM Zakaria TV ni YouTube channel kubwa. Tunashukuru sana wale mnao subscribe channel zetu na kucomment na kushare habari zetu. Wewe kama mwana Simba ongeza kusubscribe, kama kusubscribe lakini ongeza kusubscribe. Ukisubscribe wewe comment hapo chini mara nyingi tu, alafu mambo yako yatakuwa yametufikia nasi tutasikia comment zako na tutafanya ukweli. Mambo ni mambo, mambo yamekuwa mambo, mambo ni mwebwele bwebwele, mambo ni mwimili mwimili. Kama unavyoona ndugu yangu, ndugu zanguni, mimi ndo naitwa Fabidigo, Fabidigo, huyo ni Chama. Tumekuletea kimgandisho vile, anapiga chenga utazani kazaliwa Ulaya, maana kwanza Ulaya hajui mpira, utazani kazaliwa Afrika Tanzania. Umemwona Chama? Chama ndio maana anajua kuongea Kiswahili. Umemwona Mzambia anayejua kuongea Kiswahili kutoka Kitwe. Yaani jamaa anajiona Mtanzania, tunataka tumpe mke kabisa. Jamaa anaipenda Tanzania kama nini? Kama unavyoona mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, mziki mnene. Yeah, Simba Day inakuja ndio hiyo. Jamaa anakuja.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.